Utukufu tunakurudishia katika jina la Yesu, naomba nikiamini, na wote tuseme amen. Asante sana praise team, Mungu awabariki. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Mchana wa leo tunakwenda kuangalia somo fupi linaitwa siku ya kujazwa Roho Mtakatifu, au kwa maneno mengine ubatizo kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tutakuwa na maandiko mawili tutakayoanza nayo, na la kwanza tutasoma kwenye Matendo 2 mlango ule mstari ule wa kwanza mpaka wa 4, na la pili tutasoma kwenye Efeso 5 mstari ule wa 18. Basi nisome kwa jina la Bwana. Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Efeso 5 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 18, mkiukomboa wakati. Samahani kidogo. Mstari wa 18 sio huo, wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Tena msilewe kwa mvinyo ambapo kuna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Haya maandiko tuliyosoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ni unabii wa Yoeli alipokuwa anasema kwamba siku za mwisho Bwana Mungu atamwaga Roho yake juu ya wote wenye mwili. Na katika Efeso 5 mstari wa 18 tunaona pale Paulo anawaambia Efeso, msilewe mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali mkajazwe na Roho. Katika maandiko haya mawili tunaona kwenye Efeso 5 mstari wa 18 tunaona hapo katazo. Watu wengine, Wakristo wengine wanakunywa pombe, wanaona kitu cha kawaida. Sisi watu waliookoka hatunywi pombe. Amina. Kwa nini hatunywi pombe? Na sababu nyingine zipo, lakini mojawapo ni kwamba tunajua jinsi pombe inavyoharibu mambo mengi, inavyofanya watu wanauana, maajali, wezi na mambo mengi ambayo yanaambatana na ulevi. Sasa Biblia inasema kwamba ukiona kwamba kitu kinakukwaza, basi ukiache hicho kitu, si ndio Biblia inavyosema hivyo? Sasa walokole wakaamua sisi pombe kabisa hatunywi. Katazo liko hapo, msilewe mvinyo ambamo kuna ufisadi. Maana yake nini? Ile ni katazo. Amina. Amina. Sisi hatunywi pombe. Sisi tumeokoka, hatunywi pombe. Lakini pia akatoa amri ambayo lazima hiyo amri, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ya kiroho, tuitimize.
Anasema mjazwe Roho. Amina. Inawezekana kabisa mtu ukawa umeokoka lakini hujajaa Roho. Sasa tunasema pamoja na kuokoka kwako, pamoja na kuokoka kwangu, tunatakiwa tujae Roho, tujae ili tutoke kwenye neema kwenda kwenye neema, kutoka kwenye neema kwenda kwenye neema. Watu wengi wanahangaika sana. Kwa nini mimi siwezi kuishi maisha ya kiroho kama ninavyotakiwa? Kwa nini mimi nakosea kosea hivi? Kwa nini mimi na nitafanyaje niweze kumaliza mwendo wangu vizuri? Wala usio na wasiwasi. Iko njia ambayo Mungu ametupa. Amina. Ujaze Roho kila wakati. Amina. Ukijaza Roho atakushindia, atakuongoza, atakufundisha, atakusaidia katika wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa muda huu mfupi, jambo la kwanza nataka tuangalie tafsiri ya andiko hili la kwenye Matendo 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inatuambia siku ile ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ya Pentekoste, siku ya Pentekoste ni siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka. Na ukiangalia kwenye Matendo 1 mstari wa 5, Yesu alisema kwamba baada ya siku si chache mtapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa watu tunaambiwa, andiko linasema kwamba hawa wanafunzi 120 walikuwa pamoja, tena kwa nia moja. Bila shaka walikuwa naomba, wanamtafuta Mungu. Ndipo kitu hiki kikatokea. Amina. Tunaambiwa kwamba ulitokea uvumi. Bwana Yesu asifiwe. Ulitokea uvumi kama upepo unaoenda kasi. Lakini ametaja pale kwamba ule upepo, ule uvumi ulikuwa na nguvu na ukaijaza nyumba nzima, ikawa imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kujaza nyumba nzima, Biblia inasema kwamba zikatokea ndimi kama moto, zikagawanyika, zikamkalia kila mmoja wao aliwepo kwenye ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba kilichotokea pale sio moto, kwa sababu hakuna mtu aliyeungua kichwa pale. Kuna mtu, andiko linasema kuna mtu aliungua kichwa kama moto. Ile ndimi ilikuwa ni kama moto, ni ishara. Amina. Na tunaambia upepo sio upepo wenye mbio unaoenda kasi, kama upepo. Kilichokuweko pale ni uvumi. Bwana Yesu asifiwe. Uvumi tunaweza tukasema ni sauti. Yaani walisikia kama upepo lakini si upepo. Wakaona kama moto lakini si moto. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara ilikuwa inazungumza mambo fulani katika hilo andiko. Haleluya. Ile upepo kama upepo manake ni nguvu. Roho Mtakatifu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ana nguvu za kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Ana nguvu za kutupa ushindi. Ana nguvu za kukufanya wewe uishi kwa furaha. Nilisoma kitabu kimoja nasema furaha isiyoneneka, unspeakable joy, ndio unayoipata ukijaa Roho Mtakatifu. Nani amewahi kupata unspeakable joy? Nani aliwahi kujaa Roho Mtakatifu? Ukijaa Roho Mtakatifu unaona kitu fulani ndani kimetokea. Unajisikia hata kwenye mwili kwamba kuna kitu hapa kimetokea. Na huyo siwezi kukuambia ni cha namna gani, kwa sababu Roho inashuhudia pamoja na roho yako. Bwana asifiwe sana. Mimi nilipookoka kitu fulani kilitokea ambacho hakijatokea kwangu. Nikajikuta naomba usiku mzima. Na mimi natakiwa niende kazini kesho yake. Wakanifuata, gari ilikuwa nakuja kunichukua nyumbani pale. Wakaja akasema, nenda kamuite Dr. Kiroi Kamuru rafiki yake, mpeleke pale hospitali. Naona akili zake zimeruka. Kwamba mimi akili zangu hazijaruka, nafurahi nimepata Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni jambo lingine, kujaa ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni jambo lingine, Kujaa ni jambo lingine, kuokoka ni mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kujaa Roho Mtakatifu ni kuwezeshwa kwa ajili ya kumwishia Mungu, ni kuwezeshwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amina. Tunaanza kusema kujaza Roho Mtakatifu ni unaingizwa kwenye mlango. Amina. Sasa andiko linasema kwamba ni walijaa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa kadri Roho alivyowajalia kutamka. Haleluya. Pale ni hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kujaza ni ishara, ni dalili kwamba tujue kwamba umejaa Roho Mtakatifu. Lazima tuone kitu fulani, sisi tutaona unanena. Kwa hiyo kama hujanena leo, muombe Mungu ili uweze kunena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile kunena kwamba kuna kitu kimetokea ndani yake, yeye mwenyewe anakijua. Amina. Inawezekana umeokoka, Mungu akubariki, tunaenda mbinguni wote, una Roho Mtakatifu, lakini unahitaji kujaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna ule umbo unasema tumepokea kiasi, tunataka zaidi baraka, si ndio? Sasa uokovu na hatua na hatua, kuna kujaa, alafu kuna kujaa huyo Roho Mtakatifu anakuwezesha kudisplay, yani kunani tunda la Roho, kuonyesha tunda la Roho, kudhihirisha tunda la Roho katika maisha yako. Yani kama unajaa Roho Mtakatifu, kama neno la Mungu linavyosema, ni kwamba wewe tunda la Roho litakuwa ni kitu rahisi kwako. Hutajitahidi kumpa mtu kitu, hutajitahidi kumpenda ndugu yako, yani yanabubujika, tunda la Roho linaonekana tu. Lakini hiyo inahitaji muda, kwa sababu ni tunda linakuwa, si ndio? Tunda huwa linaanza kidogo kidogo linakuwa sawa, lakini kwa habari ya kujaza ni kitu cha hapo kwa hapo unapokea. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo zile ishara zinazungumza hayo, lakini pia zinazungumza kwamba Mungu analithibitisha kanisa kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Kanisa ni nani? Kanisa ni ninyi na mimi, si ndio kanisa? Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Kwa hiyo tunaweza kusema kanisa kwa ujumla, kwa watu wake, lakini hata wewe binafsi Mungu anadhihirisha kwamba yuko ndani yako, anakaa ndani yako, anashirikiana pamoja na wewe. Amina. Kwa hiyo alipasisha kwamba ni mwili huu wa Kristo, Kristo anakaa ndani yake kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amina. Haleluya. Kwa hiyo hebu tumemaliza hiyo pointi ya kwanza, kwa sababu ya muda niende pointi ya pili. Nini kusudi la kujazwa au kubatiza kwa Roho Mtakatifu? Mungu anapotaka tujaze Roho Mtakatifu, hata kusoma kwenye Luka 24 nafikiri mstari wa 49 mwishoni pale. Alisema msitoke huko Yerusalemu, ngojeni mpaka mvikwe nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anataka hivi? Anataka haya ili tuweze kupata nguvu za kumtumikia. Katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu tangu Uyahudi, Yerusalemu, Uyahudi, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kusudi la Mungu la kutaka sisi tujaze Roho Mtakatifu ili tupewe uwezo wa kuweza kutumika pamoja na yeye. Unaweza kusoma pia andiko la Matendo 10 mstari wa 38, pale inaeleza jinsi Yesu alivyokwenda kuhudumu kwa akijaa Roho Mtakatifu, akahudumu akipita huku na huku, akiponya wagonjwa wote na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu anakusudi kabisa wewe na mimi kila mara tuweze kujaza Roho Mtakatifu, kwa sababu tunapewa uwezesho. Amina. Ni kupata nguvu kwa ajili ya kumtumikia. Namba 3, nataka ujue kwamba kuokoka haimaanishi umejaa Roho. Unapookoka Roho Mtakatifu kweli anakuwa ndani yako, lakini unapata kiasi. Kama mtaji wa biashara unapata mtaji kidogo wa kuanzia. Hata ule mtaji unaufanyia kazi, si ndio inavyokuwa? Sasa unatakiwa sasa ushirikiane na Mungu kwa njia ya kushirikiana na Mungu ili kwamba uweze kufanya kazi za Mungu. Amina. Sasa kwa kifupi, ili uweze kuelewa, Kuna watu ambao waliokoka, Biblia inasema waliamini, lakini hawakuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Na wenzao walipogundua, akina Petro na akina Yohana, Yohana na Petro wakatumwa na akina Filipo wakaanza kuwawekea mikono. Walipowawekea mikono wale watu ambao walikuwa tayari wameshaokoka wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakawezeshwa katika mambo mengi. Nakumbuka walikuwa na majaribu makubwa, hata wakati fulani wakasema kwamba hatuwezi kuwasikiliza ni baada ya kujazwa Roho Mtakatifu. Amueni nyinyi wenyewe. Walitaka kuwaumiza, kuwatesa, akasema amueni mnavyotaka, lakini sisi tumeamua tumtii Mungu kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna hiyo hatua hiyo ambayo ni ya kujaa. Tumeambiwa mkajazwe Roho. Yaani ile ni amri tumepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa la nne niseme, lazima ujae Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa sababu tumeagizwa, ni kwa faida yetu wala sio kwa faida ya Mungu. Katika kile kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 2 anasema, kwani tulipookoka tuliokoka kwa njia gani? Si kwa imani? Ni imani. Kwa hiyo na kujaa Roho Mtakatifu, kujaza Roho Mtakatifu, kuchukua na nguvu za Mungu ni imani. Lazima tunapokwenda kuomba tuwe na imani ya kupokea. Sasa hivi tunapoanza kuzungumza, naomba ujenge shauku ndani yako kwamba Mungu akuguse. Kama ulikuwa unanena unene tena, kama ulikuwa hujanena uanze kunena, kwa sababu ndiyo njia ya kuweza kushinda katika wokovu wetu huu. Hatuwezi chochote kwa kiwango kizuri kama Roho Mtakatifu hajatusaidia. Kwa hiyo nataka utamani kujazwa Roho. Nataka ujenge hiyo shauku ndani yako kabla hatujaenda kuomba. Mambo matatu yanatakiwa hapo. Jambo la kwanza ni imani, nimekwambia. Wakati mwingine tunaanza kubatiza watu tunapata shida kule wapi Mloga, Ilonga nini si kule Mbezi kule. Tunaenda tunamaliza mtu, bwana hapa tunakubatiza kwa maji. Sawa sawa. Usiwe na wasiwasi. Wewe kaa tu hivi, fanya mikono hivi, tujikuingiza kwenye maji hivi tutakurudisha. Ukimshika kwenye maji hivi anapigana, anakimbia. Sasa unasema sasa kuna tatizo gani? Roho Mtakatifu anasema uamini itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachotakiwa ni imani, nimesema, lakini pia utii. Mambo madogo madogo haya nakwambia ili ujazo, fungua kinywa chako, omba. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kimya, mwambie Mungu niko hapa. Ninaomba unijaze Roho Mtakatifu, uniguse Mungu. Naomba uniguse. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani, uwe na imani Galatia 3 mstari wa 2, lakini uwe na utii Matendo 15 mstari wa 8 na 9. Hiyo imani yako ni inayoambatana na utii. Yaani ukijua kwamba Mungu amesema hiki, basi ukitii kile kitu. Lakini jambo la tatu, tunatakiwa kuomba. Ukisoma Luka 11 mstari wa 9 na 13, anaeleza pale kwamba sisi tulio waovu, watoto wetu wakituomba kitu hatuwanyimi. Kama ni nyoka, samaki wameomba, hatuwapi nyoka, bali tunawapa samaki. Kwa hiyo Mungu wetu anayetupenda sana, tukimuomba hata kutupa Roho Mtakatifu. Kwa wewe uliyeko hapa, ni haki yako kabisa kujaa Roho Mtakatifu siku ya leo. Sema amina. Sema amina. Mungu anatamani ujae Roho Mtakatifu ili uweze kumfaa katika kazi yake, ili uweze kushinda katika vita unayopitia, ili uweze kuona furaha ya kujaa Roho Mtakatifu, kama yule mzungu alivyosema, is what? Unspeakable joy. Unspeakable joy. Yaani furaha mtu anayopata anapojazwa Roho Mtakatifu hawezi kukuelezea. Amina. Kwa hiyo kwenye ibada hii tunapokwenda kumaliza, tunakwenda kuomba. Bwana asifiwe. Tunakwenda kuomba, na tunaenda kuomba kwa nia ya kitu kimoja, kwamba tunaenda kujaa Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Na tukiomba tutapewa, ndivyo maandiko linavyosema. Na tumeagizwa tujae Roho Mtakatifu.
Hiyo ni amri. Mungu anataka tujae Roho Mtakatifu. Amina. Na tunayo imani, tumeokoka. Umeokoka na mimi nimeokoka, si ndio? Sasa tunakwenda kujaa. Mwambie mwenzako naenda kujaa. Naenda kujaa Roho Mtakatifu. Mungu akujaze leo. Mungu anijaze leo ili niweze kuomba, ili niweze kujitoa kwake. Nahitaji Mungu anijaze. Kwa hiyo tunaenda kwenye hatua tatu. Kwanza, utii. Na utii naotaka, naomba wale ambao hawajawahi kunena kwa lugha, maana ishara ni kunena kwa lugha. Ishara ya kwamba umejaa Roho Mtakatifu mojawapo ni kunena kwa lugha. Kwa hiyo wewe ambaye hujawahi kunena kabisa, hicho kitu kwako hakijawahi kutokea, njoo hapa. Wote tutakuja kuomba hapa, lakini tunajipanga. Wale wewe ambaye hujawahi kabisa, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tumejaa Roho Mtakatifu, tunao wajibu mkubwa wa kuwaombea wenzetu ambao hawajajaa Roho Mtakatifu wajae. Ndio kusudi la Mungu, ndio mapenzi ya Mungu. Sasa wewe ambaye hujajaza, njoo hapa mbele. Mstari wa kwanza. Usiogope katika mambo ya imani, usiogope. Wewe ambaye hujajaza Roho Mtakatifu, njoo hapa mbele. Simameni, naomba msimame tafadhali. Nimekwambia utii pamoja na kwamba ukiambia omba omba. Simameni, simameni wote, wote tunakuja huku kuomba. Asante sana mwanangu. Haya, mwingine kama yupo. Asante. Alafu anaibadilisha, unasikia unanena maneno mengine, wala usiogope. Roho Mtakatifu yuko kazi, lakini lazima uwe na imani. Uamini Mungu anaweza kufanya hivyo. Amina. Sasa wale ambao walikuwa wananena kwa lugha, alafu akafika mahali ile lugha ikafifia, hawawezi tena kuomba au hawaombi kama walivyokuwa wanaomba pale mwanzoni. Njoo hapa, mstari wa pili. Ulikuwa unanena ulipookoka au wakati fulani, lakini sasa ukinena kidogo tu ukaacha au ukaona sio kitu cha muhimu. Ni kitu cha muhimu sana. Hapa ndiko Mungu anakuvika uweza. Kama upo mtu ambaye umesikia kidogo umepungua katika kule kunena kwako, njoo hapa, mstari wa pili.
Tavya maji ya mto Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Njoni, tunawasubiri. Wewe ambaye unasikia huneni kama zamani, huneni kama zamani, kule kunena kumepungua.
nafsi yangu ya
Unatakiwa unene mpaka uende ubadilishe na lugha, inabadilika zenyewe hivyo hivyo. Halafu na nena unapata furaha, unapata nguvu, unashinda.
kuona kiu.
Haya ndio nini? Haya, naita wale ambao wote wananena kwa lugha, wameokoka kwa ajili ya wenzetu, lakini kuomba kwa ajili yetu sisi, maana hawa wanataka kujazwa na sisi tunatakiwa kujaza. Na tunawaombea, tunaomba sisi wenyewe tunajaza na wao wanajaza. Kwa hiyo njooni wote hapa mbele.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho
Roho yangu yaona kiu.
yaona kiu,
Utakwenda kumshukuru Mungu kwa kukuokoa. Alafu utakwenda kumwambia Mungu, niko hapa, naomba unijaze. Alafu uwe huru.
atafuta maji.
Uwe huru kujiachia. Unamwambia kama hujawahi kunena basi unamweleza kwa maneno yako kwamba Mungu, niko hapa, umesema tujikuomba mkate utatupa. Sisi ni watoto wako, mkate wetu tupate Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utamuomba, utumia nguvu yako, alafu fungua kinywa chako, jiachilie kwa Bwana. Mungu akutumie kama anavyotaka. Mungu anatumia ulimi wako, usemi wako Mungu anatumia. Atakupa lugha nyingine, atakuwezesha katika ile anayoomba. Sawa. Kwa hiyo sasa tutaanza kwenda kuomba kwa Kiswahili. Mwambie Mungu, nisamehe, nirehemu, lakini natakiwa nijae Roho kwa sababu umeagiza nijae Roho. Ninaomba sasa unijaze Roho. Uombe kwa nguvu, fungue kinywa chako, muombe kwa Kiswahili. Ukiona maneno yanabadilika usiogope, wewe endelea, Mungu atafanya kitu. Na sisi tutaweka mikono juu yako. Naam.
Roho Mtakatifu.
Naomba mikono fanyia hivi. Inueni juu, inueni mikono juu. Kwa ishara ya kupokea. Amini kwamba Mungu anakwenda kutenda kitu. Amesema atatupaka, atamimina roho yake juu yetu. Sasa tunaenda kuomba. Na tunaenda kuomba, utaenda kupokea nguvu. Kwa hiyo usijizuie.
Kama unajisikia yani uwe huru kabisa kwamba tuko mbele za Mungu na Mungu anashughulika na sisi sasa. Sawa? Haya, sisi tunaanza kuwaombea Roho Mtakatifu na ninyi mtaomba Roho Mtakatifu, lakini na wale kule nyuma wataomba na kuwaombea hawa walioko mbele. Sawa? Kuomba kwa ajili yenu wenyewe Mungu awajaze, lakini pia na wajaze hawa.